Asante sana, asante sana, asante sana. Lakini habari ambazo zipo mpaka sasa hivi, habari ambazo zipo, ambazo habari hizi sio habari nzuri sana kwa wapenzi wote na washirika wote wa Ukraine. Na ndio maana tumesema kwamba kama Marekani amekuwa akifadhili Ukraine, kama Marekani amekuwa akitoa pesa nyingi nchini Ukraine, kama Marekani amepeleka kila aina ya silaha nchini Ukraine, mpaka makombola, mpaka mtambo wa ulinzi, mtambo wa masafa marefu, mtambo wenye uwezo wa kutuma makombola urefu wa kilomita 80 mpaka kilomita 300, mtambo wa HIMARS. Bunge la Marekani ambalo bunge linasemekana kuwa na ushawishi mkubwa kuliko mabunge yote ulimwenguni, bunge la Congress likaidhinisha dola za Kimarekani bilioni 40 eti kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Bunge la Marekani hili, Umoja wa Ulaya ukatoa pesa zaidi ya dola za Kimarekani isiyopungua bilioni 9 mpaka 10 kwa kuisaidia Ukraine. Mataifa mbalimbali, Ufaransa, Uingereza, wote hawa wakatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuisaidia Ukraine kwa madai ya kwamba eti Ukraine inaweza ikashinda vita. Ndoto za alinacha, ndoto za mchana hizi. Na tuliwaambia mara ya kwanza kwamba niliandika makala moja nzuri tu nikasema ya kwamba Marekani anavyo, kichwa cha habari cha makala ambayo niliandika mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4, nikasema kwamba hivi ndivyo Marekani anavyoyaponza mataifa ya Ulaya, hivi ndivyo Marekani anapoyaingiza mataifa ya Ulaya mkenge, hivi ndivyo Marekani anapowavuruga wazungu wakiamini ya kwamba wako salama. Lakini swali ni kwamba nishaye kuuliza swali, nilioji kwamba tangu lini ama mpaka lini Marekani huyu ataendelea kuisaidia Ukraine? Mpaka lini? Niliuliza maswali mengi sana kwamba mpaka lini, hata kwa sababu kila wiki tangu vita vianze, kila wiki Marekani amekuwa akiandaa package mpya, kila wiki Marekani amekuwa akipeleka silaha mpya, kila wiki Marekani amekuwa akiingiza mamluki wapya ndani ya serikali ya Ukraine, ndani ya serikali ya Ukraine, akiamini kwamba atashinda. Lengo la Marekani na umoja wa manyang'au, umoja wa Ulaya, lengo lao ni kwamba walikuwa wamepanga wamshinde Marekani ndani ya Ukraine, wamshinde Urusi ndani ya Ukraine, wamshinde Urusi nje ya Ukraine. Na nikasema wazi ya kwamba mfadhili mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea ulimwenguni kote ni Marekani. Yeye ndo mfadhili mkubwa wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Nikasema ya kwamba chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu hutayaweza. Nikasema ya kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usije ukawahamishia wapita njia, maana itakula kwako isipokula kwao. Asa angalia kinachoendelea sasa, angalia hali jinsi ilivyo sasa, angalia ZELENSK analia, ZELENSK anapiga kelele, ZELENSK anahangaika, ZELENSK anateseka, uchumi umekufa, wananchi wamekufa, miundombinu imekufa, kila kitu kimekufa. Hali ni mbaya, hali ni mbaya ambayo hawakuwahi kuitegemea. Na sio hali ni mbaya tu nchini Ukraine, hali ni mbaya mpaka barani Ulaya, na sio tu barani Ulaya, hali ni mbaya mpaka Marekani, na sio tu Marekani, hali ni mbaya mpaka Afrika. ZELENSK anatapatapa, ZELENSK amechoka vita, kwa sababu siku zote wanasema disco la watoto huwa alikeshi, disco la watoto huwa alikeshi. Na tulishaisema kwamba Urusi ni lidude likubwa, Urusi ni nchi kubwa yenye jeshi kubwa, yenye teknolojia kubwa, silaha nzito nzito na kubwa. Na Urusi amezoea vita. Yeye Urusi vita hivi sio mara ya kwanza kwa Urusi kupigana vita. Urusi vita anavifahamu. Sasa hivi hali imekuwa ni tofauti. Sasa hivi wanatafutana. Sasa hivi wanatafutana kwa sababu ukiangalia wanajeshi wa Ukraine wameendelea kujisalimisha katika maeneo tofauti tofauti nchini Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wameendelea kujisalimisha katika maeneo tofauti Tofauti, kwa sababu walifikiri Urusi ni mtu wa kuchekacheka, Urusi ni mtu wa maneno. Walifikiri Urusi ni mtu wa maneno, kumbe Urusi sio mtu wa maneno, Urusi ni mtu wa vitendo. Maana wao Marekani, Uingereza, Ufaransa wamekuwa ni watu ambao wana maneno mengi, lakini vitendo ni sifuri. Sasa angalia kinachoendelea, angalia kinachoendelea. Wanaisaidia Urusi kila aina ya pesa, wanaisaidia Ukraine kila aina ya pesa, wameipa Ukraine kila aina ya msaada, lakini Ukraine kadri anavyozidi kusaidiwa azidi kupigwa, kadri anavyozidi kusaidiwa azidi kupigwa. Sasa je, kosa la nani? Kosa la wanajeshi ama kosa la ZELENSKY mwenyewe? Huenda pia kosa sio kosa, huenda pia kosa la ZELENSKY, au huenda rais wa ZELENSKY amechoka, ama huenda rais ZELENSKY hajitambui, ama huenda amechanganyikiwa. Kwa hiyo kosa ni la nani? Kosa ni la ZELENSKY ama kosa ni la wanajeshi wa Ukraine? Lakini ukiangalia pia bado hali ni mbaya. Kwa hiyo ZELENSKY anaomba misaada, anaomba msaada ongezewe zaidi, anaomba msaada kutoka maeneo tofauti tofauti. ZELENSKY amekuwa akilia kama mtoto mdogo, anahangaika, anaomba msaada. Sababu ukiangalia vile vile ni mbali na kwamba Urusi amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuchukua hilo taifa la Ukraine. Maana amechukua asilimia 30 ya Ukraine. Asilimia eneo ambayo Urusi amechukua ni sawa na taifa la Burundi, ni sawa na taifa la Rwanda, ni sawa na taifa la Austria, ama ni sawa na Belgium. Hilo ndio eneo ambalo Urusi amechukua. Lakini pia vile vile amefanikiwa kuwayumbisha ama kuangusha ama kuyumbisha uchumi wa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya uchumi umekufa. Umoja wa Ulaya hawana gesi, hawana mafuta, hawana chakula, hali bado ni mbaya sana. Lakini pia amefanikiwa pia kuwagawa ama kuwatifua ama kuwachanganya Umoja wa Ulaya, sababu mpaka sasa hivi hawaelewani wote, kwa sababu wote wamechanganyikiwa. Walipanga kumshinda Urusi nchini Ukraine, imeshindikana. Walipanga kumshinda Urusi kupitia vikwazo, imeshindikana. Walipanga kumshinda Urusi kwa kupeleka silaha nzito nzito kuisaidia Ukraine, imeshindikana. Walipanga kuitenga Urusi, kuitenga Urusi imeshindikana. Wamepanga kila aina ya mbinu, kila aina ya mbinu chafu zote zimeshindikana. Na ZELENSKY anaomba msaada. ZELENSKY anaomba msaada. ZELENSKY anaomba asaidiwe. ZELENSKY anaomba asaidiwe. Anaomba msaada zaidi sababu wanajeshi wake wamechoka na vita. Wanajeshi wake hawana mzuka na vita. Wanajeshi wake wamechanganyikiwa. Kwa hiyo wanaomba msaada asaidiwe. Kwa hiyo Isaya Benson Mwakilembe na wanazengo wote na wafuatiliaji wote fahamu ya kwamba mpaka sasa hivi Urusi yupo kileleni. Urusi yupo kileleni, na mpaka sasa hivi bado Urusi anaendelea kuupiga mwingi. Mpaka sasa hivi bado wajeshi wa ZELENSKY, wajeshi wa Ukraine, wajeshi ambao wanaongozwa na rais huyu na kiongozi ambaye ni wa michongo, bado mpaka sasa hivi hali ni mbaya, wanazidi kufa, wanakufa kama kuku, wanapigwa kama mbwa koko. Kwa sababu ukiangalia nani amefanikiwa, nani ambaye amefanikiwa zaidi katika vita hivi? Aliyefanikiwa zaidi ni Urusi. Kafanikiwa kuwafundisha adabu Ukraine kwa sababu wamechukua eneo lote, asilimia 40, asilimia 30 ya eneo la Ukraine amelichukua. Urusi huyu amefanikiwa kuangusha uchumi wa Umoja wa Ulaya. Urusi huyu amefanikiwa kupandisha, kuyafanya maisha yawe magumu nchini Marekani. Urusi huyu amefanikiwa pia kuwachanganya wazungu kisiasa na kiuchumi, maana baadhi ya viongozi wameshajiuzulu. Tumeona Boris Johnson amejiuzulu, tumeona Gotabaya kule Sri Lanka amejiuzulu, tumeona waziri mkuu wa Italy amejiuzulu, na bado viongozi wengi zaidi wataendelea kujiuzulu kadri siku zinavyozidi kwenda. Urusi amefanikiwa kuitetemesha dunia. Urusi amefanikiwa kuichanganya dunia. Urusi amefanikiwa kuwavuruga watu wote ambao walikuwa wanamchukulia poa, na ndio maana alisema hivi, msinichukulie poa. Na alisema hivi, Umoja wa Ulaya kama mtaendelea kuisapoti ama kuunga mkono Ukraine, Kama mtaenda kuisapoti ama kuiunga mkono Ukraine, basi jiandaeni, nitawarudisha enzi za ujima. Haya, hakuna gesi Ulaya, hakuna gesi Ulaya, watu wamerudi katika kutumia kuni. Hivi ninavyoongea, maeneo mengi Ulaya gesi ilivyopungua, sababu Urusi alipunguza asilimia 65 ya usambazaji wa gesi nchini Ulaya. Sasa hivi gesi imepungua, wamerudi kwenye matumizi, kwenye utumiaji wa kuni. Sawa, eh? Gesi imepungua, mafuta hakuna, wamerudi kwenye utumiaji wa makaa ya mawe. Gesi imepungua, mafuta hakuna, chakula hakuna, wanahangaika, wanateseka, wanahangaika, wana hali mbaya mno. Kwa hiyo ukiangalia Urusi amefanikiwa, na Urusi amefanikiwa, ametukumbusha kwamba Marekani sio kitu, ametukumbusha kwamba Marekani si lolote, ametukumbusha kwamba Marekani kumbe ni joka la kibisa, simba wa kuchola. Ametukumbusha kwamba Umoja wa Ulaya hamna kitu. Ametukumbusha kwamba Umoja wa Ulaya pia hamna kitu. Wanamtegemea nani? Wanamtegemea Marekani. Ukiangalia ametukumbusha kwamba kumbe Urusi sio mtu, kumbe uchumi wa Ulaya ni uchumi wa magazeti, ni uchumi wa kwenye makaratasi, ni uchumi wa michongo ambao hauna maana yote. Ametukumbusha kwamba mambo ni mbaya, ya kwamba yeye ndo hatari zaidi katika vita vya ardhini, hatari zaidi katika vita vya angani. Ametukumbusha kwamba Urusi ndo taifa pekee ambalo liko vizuri, liko vyema kwenye vita vya ardhini. Huyo ni Vladimir Putin ambao wengi walimpuuza. Na Putin yeye, muda ambao nyie mnalala, yeye ndio huwa anaamka. Muda ambao nyie mnaamka, yeye ndio huwa analala. Mkipanga hivi, yeye ashapanga dhidi yenu. Huyo ndo Vladimir Putin. Hata hivyo bado hali imeendelea kuwa mbaya, bado Marekani hajakata tamaa, bado Marekani ameendelea kuisupport na kuiunga mkono Ukraine katika hali na mali. Bado Marekani anaamini kwamba atamshinda Urusi ndani ya Ukraine. Lakini upande wa pili wanajeshi wa Ukraine wanauawa, upande wa pili wanajeshi wameendelea kusaliti ama kusalimu amri, upande wa pili Urusi ameendelea kuongeza maeneo zaidi, upande wa pili uchumi wa Ulaya umeendelea kuyumba, upande wa pili chakula hakuna, upande wa pili hali ni tete, upande wa pili Zelensky anakaribia kukata tamaa na vita. Sababu lazima, kwa sababu kupigana na Urusi sio kazi ndogo. Kupigana na Urusi sio kazi ndogo. Kama Marekani mwenyewe anamwogopa Urusi, wewe ni nani? Marekani mwenyewe anamwogopa Urusi, Zelensky ni nani? Kama Umoja wa Ulaya mwenyewe wanamwogopa Urusi, Zelensky ni nani? Kama dunia yenyewe inamtambua Urusi vizuri, Zelensky ni nani? Kanchi kadogo tu. Sasa wanaisoma namba. Wanaisoma namba kwa Kirumi, wanaisoma namba kwa Kihindi, wanaisoma namba kwa Kichina. Urusi, Zelensky anasikia kizunguzungu, amechanganyikiwa, siku zake zimekaribia. Siku za Zelensky zimekaribia. Walimchokoza na aliwaonya kwamba jamani, chonde chonde, hala hala. Wanasema hivi Waswahili ya kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Sasa hakumsikiliza. Sasa amebanwa kila kona, amepigwa pini, anageuka huku, hali ni mbaya. Mbali na kwamba anapewa misaada, anapewa silaha, anapewa masenari wa michongo, bado Ukraine imeendelea kupoteza siku hadi siku, bado hawajielewa wajua wafanye nini. Yangu ni hayo, yangu ni hayo tu. Ulikuwa nami Mpoki Buya Ekamina Mwandagasi. Asante sana, asante.